Waiteni hapa kwa ajili ya kujulisha umma na wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya USA imeandaa hafla fupi kwa ajili ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji wa Kiwira toka chanzo cha maji cha mto Kiwira. Hafla hii fupi ya utiaji wa saini wa mkataba huu inategemewa kufanyika hapa mkoani Mbeya. Mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza utekelezaji wa mradi huu ndio umetuleta hapa leo na utakamilika kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 mpaka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Utasimamiwa kwa karibu kabisa na Wizara yetu ya Maji na Mamlaka ya Maji mkoani Mbeya. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, hatua inaendelea kutokea, hatua tunaenda kutokea tarehe 11 mwezi wa pili ni baada ya Wizara ya Maji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya manunuzi kukamilika taratibu za manunuzi za mkandarasi wa ujenzi wa mradi kwa awamu ya kwanza, yani tarehe 24 Januari mwaka 2023, ambapo kampuni ya China Railways Construction Engineering Group kwa kushirikiana na China Railway Number 4 Engineering Groups ilishinda zabuni hii kwa gharama ya shilingi bilioni 99 milioni 659 laki 532 elfu 284 na senti 92 bila kodi ya ongezeko la thamani. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tuna bahati sana katika mkoa wetu wa Mbeya kupata mradi huu ambao unakwenda kuleta suluhisho kubwa la changamoto ya maji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kutekelezwa kwa mradi huu kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili kutapelekea wananchi wa mkoa wa Mbeya kuondoa kabisa changamoto ya maji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo Mbeya kwa ujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake mema kwa wanambeya na kutuletea mradi huu mkubwa ambao ni wa kihistoria katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza una chanzo cha uhakika, lakini pili unajengwa na fedha za ndani, lakini tatu ni mradi ambao umekidhi vigezo vya kimataifa.
Kwa jina naitwa Engineer Barnabas Konga, ni mkurugenzi wa masuala ya ufundi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka ya Maji Mbeya ina vyanzo 20 ambavyo vinaweza kuzalisha jumla lita milioni 66.5 ya maji kwa siku dhidi ya mahitaji ya lita milioni 90 kwa siku. Sasa ukiangalia hapo tayari kuna gap, maji hayatoshi na mji unazidi kukua, mahitaji ya maji yanazidi kwenda juu. Sasa mamlaka imekuwa na taratibu za ndani, strategies mbalimbali katika kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya. Ya kwanza ilikuwa kutumia vyanzo vilivyopo katika ndani ya jiji la Mbeya. Vile vyanzo vimetumika. Tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia Wizara ya Maji tumepata fedha takriban shilingi bilioni 6. Tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali katika kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya. Huduma za maji zimeweza kuboresha mpaka kutoka wastani wa lita milioni 46.5 miaka mitatu iliyopita mpaka sasa tumefikia lita nilizotaja milioni 66.5. Lakini bado uhitaji uko juu, mahitaji ni lita milioni 90 kama nilivyosema. Na jiji la Mbeya kwa hadhi yake linazidi kukua, mahitaji yanazidi kuongezeka. Ndipo ukawa na mkakati wa ndani na mkakati mwingine ukaanza kupelekwa mpaka kuchukua katika level ya wizara kuwa mkakati wa kitaifa. Mbali katika kuangalia jinsi ya kutumia chanzo cha maji toka Mto Kiwira. Chanzo kipo umbali wa karibu kilomita 40. Usanifu ukafanyika ambapo mwaka jana mwezi Februari tarehe kama hizi mamlaka ilipata kupitia Wizara ya Maji ilipata consultant usanifu na kupata gharama za mradi. Mradi ukapangwa utaweza katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ambayo inahusika kujenga chanzo, bomba kuu kulaza kama kilomita 36 mpaka jiji la Mbeya na kujenga matanki makubwa ya lita ya kuhifadhi maji lita milioni 24 kwa siku, pamoja na kuunganisha mitandao ya mabomba na kuongeza mitandao mingine ya mabomba kwa mradi mpya. Ndipo kasema mradi utekelezwe kwa awamu, kwa sababu awamu yote ya kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mbeya inagharimu takriban shilingi bilioni 250. Sasa mradi uko katika awamu tatu, yani tunaita kitaalamu lots. Loti ya kwanza ndio ambayo imepata ridhaa ya kutekelezwa. Loti ya kwanza itahusisha kujenga chanzo katika eneo la Kiwira Kwenye mto Kiwira pale inajengwa banio lenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 117 kwa siku. Yale maji yatasafishwa kwa njia ya mseleleko au gravity kwenye bomba lenye kipenyo cha mita 1.4 au milimita 1400 kwa umbali wa kilomita 26 mpaka eneo la Ikuti. Eneo la Ikuti pale itajengwa sasa sehemu ya kutibia maji. Mradi huu utahudumia wakazi ambao wanakaribia kufikia milioni 1,452,000 ambao watakuwepo miaka 20 ijayo. Kwa mradi huu ni mkubwa ambao miaka 20 ijayo itaweza kusave mahitaji ya Mbeya na kuweza kuimarisha huduma ya usambazaji maji katika jiji la Mbeya. Kama nasema kwamba kwa sasa tunazalisha lita milioni 66.5, tukiongeza na hizo lita milioni 117 kwa siku, mamlaka ya maji Mbeya itakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 184, ambapo sasa hapa tutakuwa na uhakika kuhudumia wananchi wakazi wa Mbeya kwa miaka 20 ijayo ambao tunatarajia watakuwa milioni 1,450,000.